Sasa naona wengine wanachochea Kalonzo, ati wewe Kalonzo enda utangaze ati 25th June is a public holiday. Kalonzo has no powers to announce public holidays. And that is why we have told them we want to honor those who have lost their lives in pursuit of justice in this country from many generations back to today. But we must never use maafa ya Wakenya or the death of a single Kenyan must never be used to advance politics. As a nation, we must be remorseful when we lose one single life. But we must never use that single life to advance parochial, selfish politics. Na hata leo, nataka kusema nikiwa hapa Kitui. Jana tumeona kijana kutoka amekufia kwa sele ya polisi. And I want to thank the Inspector General of Police for the swift action he has taken and ask the Independent Police Authority, Oversight Authority, to ensure that they investigate the death of that young man in Central Police Station or in the police station in Nairobi, to make sure that anybody who may have caused that death is brought to book without favor and without fear, because one life of a Kenyan lost is too many lives lost. Kweli si kweli? Sababu utaona wengine wanataka siasa kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hata hawana haja na haki kupatikana. Ndio nataka niseme tuongeze Inspector General wa polisi. Nimeona jana ameamuru wale wote walikuwa kazi wakae kando, uchunguzi ufanyiwe na taasisi ambazo zinafaa kama IPOA. Na IPOA wafanye kazi yao bila uoga, bila ubaguzi. Kama iko mtu sababisha kifo ya yule kijana ama Mkenya mwingine yoyote, ashikwe.
Hii program ambayo tumeleta hapa, wale wanaiweka mzaha wajue ya kwamba wanakosea wananchi heshima. Waswahili walisema kutoa ni moyo, si utajiri. Kuna watu wale wanapiga hii program ambaye ni matajiri, wako na pesa mingi, lakini hawezi kukupatia kitu yoyote. Anatembea na magari 100, na ukimwambia apunguze hiyo magari aende na magari 5, ile mafuta ya magari 95 atoe kusaidia watu ambao ni wanabiashara wadogo wadogo, hawezi kwa sababu ya uchoyo. Kwa hivyo hii program ya kusimama na watu ya kinyozi, watu ya salon, mama mboga, watu ya bodaboda, watu wa mkokoteni haitasimama kwa sababu ni program ya hiari, sio program ya lazima, na hakuna mtu amelazimishwa kutoa pesa yake. Ni wale wanataka, wale hawataki wakae na uchoyo yake. Nyinyi mnataka tuendelee na hii program ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kusimama na wananchi, tuendelee kusimama na wanabiashara, tuwasaidie tusiwasaidie? Wacha nione kwa mkono wale wanasema hii program iendelee, iendelee. Mimi nawasihi nikiwa kiongozi, nikiwa jirani yenu na kiwa mmoja wenu, ya kwamba ni lazima tuweke taifa letu mbele ya mambo yote. Mungu alituweka katika taifa letu la Kenya. Yeye ndiye alitupatia sehemu mbalimbali za kuishi, lugha mbalimbali, lakini sisi zote ni Wakenya. Mimi nawasihi tusiweze ama tusidhubutu kuhatarisha umoja na undugu wa taifa letu la Kenya. Mjue ya kwamba hii Kenya ni ya kila kabila na kila dini, na ni ya vizazi vyote, vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwa hivyo lazima tuhifadhi umoja wetu, undugu wetu, utaifa wetu. Tusidanganywe kusambaratika katika misingi ya kikabila, kwa sababu ukabila ni adui mkubwa wa utaifa wetu na umoja wetu. Na sisi mnajua Wakamba wako kila kona ya Kenya, sio tu wale wanaishi hapa Ukambani. Si Wakamba wako Mombasa, si Wakamba wako Taveta, si Wakamba wako Hola, si Wakamba wako pande ya Garissa, si Wakamba wako kila mahali.
mpaka Nakuru na Kisumu na kila mahali na Nairobi. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba sisi zote ni taifa moja, na mahali mtu ako ndio kwao nyumbani. Mahali mtu amepata riziki, amepata kazi, amepata familia, hata kama alizaliwa hapa Kitui, lakini amepata riziki na anaishi huko Mombasa, huko Mombasa ndio kwao. Kweli si kweli? Kwa hivyo nyinyi mungetaka Kenya tuwe na umoja ama mnataka mambo ya ukabila? Tuwe taifa moja, tushikamane kama taifa moja, makabila yote, dini zote. Wangapi hapa wanasema tuwe na umoja?
Situpigie Mutuse makofi kwa kukomesha madharau. Na hiyo madharau ya kudharau watu wa jamii zingine ndiyo Mutuse aliongoza, na sisi bunge la kitaifa na bunge la Senate tukaweka muhuri, tukasema siasa ya ukabila, siasa ya migawanyiko, siasa ya uchochezi, siasa ya chuki lazima ikome Kenya. Watu waishi kama ndugu na dada wa nchi moja. Nyinyi watu wa hapa Kitui, nyinyi cousins. Huyu anaambia cousins ni sababu anaamini na siasa ya ubaguzi. Sasa ukisema Wakamba ndio kazi yetu, Waluya nao ni nini? Wajaluo ni nini? Waturkana nao watakuwa nini? Si mnaona hiyo ni siasa ya kuchanganya watu na kuwagawanya? Ndio tumekuja tuwaambie jamii ya Wakamba, nyinyi Kenya kama Wakenya wengine wote, na nyinyi ni ndugu na dada wetu sisi Wakenya wengine wote. Wakati tunafanya maendeleo Kenya, lazima hata hapa Ukambani mpate maendeleo, sababu nyinyi ni Wakenya na ni walipa ushuru. Kweli si kweli?
There is an incident that happened yesterday, which I want to join the rest of Kenyans who are condemning the brutal murder of that young Kenyan. And I want to urge the Inspector General of Police, together with all the agencies like IPOA, do not allow a few officers to spoil the image of our police service. 95 to 99% of our police officers are very diligent, very patriotic Kenyans who undergo their duties with great patriotism. Do not allow a few bad apples that are doing bad things to Kenya to spoil the image of our police until when Kenyans see police service, they think these are murderers. Many of these police officers, they are our brothers, they are our sisters, they are our fathers, and they do their work very well. I want to challenge those charged with the responsibility. Please get to the root cause of the murder of that young Kenyan so that Kenyans can restore their faith in our police service, so that we do not judge our police as an institution harshly because of the issues of one or two officers that have misbehaved. I hope by this afternoon, IPOA will give an update to the country of what really happened inside that police station so that Kenyans can believe we have institutions that work. Lastly, I want to address also the political scavengers who have made it their duty to try and seek cheap political points out of every unfortunate incident that happened in Kenya. You are not any different for those that are murdering our young people. You are not even seeking empathy for the families, but are just seeking an opportunity to milk and make political capital out of unfortunate situation. We want to say shame on you and keep your bad tongues out of the public affairs of our country. Kwa hayo.
Sasa naona wengine wanachochea Kalonzo, ati wewe Kalonzo enda utangaze ati 25th June is a public holiday. Kalonzo has no powers to announce public holidays. And that is why we have told them we want to honor those who have lost their lives in pursuit of justice in this country from many generations back to today. But we must never use maafa ya Wakenya or the death of a single Kenyan must never be used to advance politics. As a nation, we must be remorseful when we lose one single life. But we must never use that single life to advance parochial, selfish politics. Na hata leo, nataka kusema nikiwa hapa Kitui. Jana tumeona kijana kutoka amekufia kwa sele ya polisi. And I want to thank the Inspector General of Police for the swift action he has taken and ask the Independent Police Authority, Oversight Authority, to ensure that they investigate the death of that young man in Central Police Station or in the police station in Nairobi, to make sure that anybody who may have caused that death is brought to book without favor and without fear, because one life of a Kenyan lost is too many lives lost. Kweli si kweli? Sababu utaona wengine wanataka siasa kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hata hawana haja na haki kupatikana. Ndio nataka niseme tuongeze Inspector General wa polisi. Nimeona jana ameamuru wale wote walikuwa kazi wakae kando, uchunguzi ufanyiwe na taasisi ambazo zinafaa kama IPOA, na IPOA wafanye kazi yao bila uoga, bila ubaguzi. Kama iko mtu sababisha kifo ya yule kijana ama Mkenya mwingine yoyote, ashikwe.
Hapa Kitui tumeanza program ya kujenga kwa South East University SEU main campus. Tutawajengea watoto vyumba vya kulala 900 units ambayo inagharimu bilioni 2 shilingi ya Kenya. Hiyo ni main campus pale kwa Vonza. Hapa Kitui campus ya SEU ama Southeastern University tutajenga vyumba vingine ama nyumba zingine 900 ambayo itagharimu serikali ya Kenya another 2 billion shillings. Hapo shule inaitwa Mwingi Teachers College, 900 units, 2 billion shillings. Hapa Kitui Teachers College, 900 units, 2 billion shillings. Hii KMTC campus ya Kitui, we are putting up 300 units at a cost of 1.3 billion shillings. Ile campus ya KMTC ya Mutomo, we are putting up 600 units, 1.3 billion shillings. Hapa Kewi campus, si kuna campus ya Kewi hapa, Kenya Water Institute campus, we are putting up also 300 units at a cost of 600 million shillings. Pale Tseikuru TTI, 300 units at a cost of 600 million shillings. Ile St. Paul, ile St. John Paul II Institute pia 300 units, 600 million shillings. Hiyo pesa yote inakuja hapa Kitui hii. Watoto watapata nafasi ya kuajiriwa katika hiyo mijengo. Watoto wetu watapata manyumba ya bei nafuu ya kuishi. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Kuna watu walikuwa wanapinga hii kazi. Tuendelee naye ama tuache? Tuendelee mbele.
Huyu mtu tumfukuze na ukabila ama mnataka tumuweke? Aende asiende? Kitui aende? Ajue nyinyi mumesema hamtaki ukabila Kenya. Kenya hatutaki ukabila, tunataka watu wenye starehe. Nataka Mkamba aishi kule Rift Valley bila kuulizwa maswali na majibu. Yeye aishi kama Mkenya. Na mimi.